So the moment tulikuwa naendelea kukunywa, time inasonga, ilifika point na shanga, hey, hii sofa set jo tunafinyana sana because living room ni kubwa, hata mtu akiingia hapo anaweza shindwa mbona hawa si wanafinyana kwa sofa set moja.
Tuko katikati.
Si mtu anaweza kaa pale, mwingine akae pale. So mi nikasema maybe amefurahia company, wacha ajibambe, amepata mtu wa mtaani. So ikakuwa ni hivyo, si tukaendelea tu kunywa. Ikafika mahali nasikia jamaa ananiguzaguza mapaja, nashindwa. Though haikuhit kwanza, cause unajua sometimes ukikunywanga pombe unakuwa ni kama una hallucinate. So na feel inaonekana hizi pombe ni kama zimeshika. Mi naona tu vitu zangu, si reality, cause sikuwa na believe ati huyo msee anaweza fanya kitu kayo, cause nilikuwa nishampea respect sana.
Yeah.
So with time, jamaa anaendelea, vile aliendelea sana, wakati ilini hit, so nikaanza kuangalia around hapo kuna silaha gani tu mzuri, because nilikuwa naona hapa hivi the worst case scenario hapa juu itakuwa ni war mbaya. Siwezi kuwa nimetoka all the way kuanzia huko Makatari, nimeacha madeal mingi yenye inge change life yangu juu ya hii kitu, alafu all of a sudden ukuja ugive in kwa vitu zenye hata ikusaidii kwa life, unaona? So cause tulikuwa tunakunywa, kuna mzinga ilikuwa hapo ya chupa, nilichukua nikaigongesha hivi kwa meza, ikapasuka, ikakuwa kaa vi.
Yeah.
Sasa mimi nikamwambia fanya hivi hapa hivi Berlin kesho asubuhi kwa news, it's either kuna mtu atakuwa amekufa kwa hii building, sasa we chagua kama ni mimi ama itakuwa ni wewe. So vile alisikia hivyo akakimbia kwa room akajifungia ndani.